Mheshimiwa Rais anauangalia mkoa huu wa Arusha kimkakati, na kwa kuwa hapa ndipo panapokea wageni wengi na panapokea mikutano mingi ya kitaifa na kimataifa, kwa hivyo serikali na yenyewe inauchukulia mkoa wa Arusha kwa umuhimu huo wa kipekee. Na katika hili niwapongeze kituo cha mikutano cha kimataifa AICC na wadau wengine wote mbalimbali ambao wamekuwa wakishiriki katika jukumu hili la kupokea wageni na kuendesha mikutano mbalimbali inayofanyika hapa. Najua kuna wafanyabiashara, kuna wamiliki wa hoteli, kuna watu wa Arusha. Nimeona jana nilikuwa napita mitaani na maafisa wangu wa idara ya habari maelezo, tumewakuta vijana wakiwa wanajipatia fedha pale, wanauza bidhaa mbalimbali kwa watalii. Ni kitu kikubwa na tunawapongeza sana kwa namna wanavyofanya. Na kwa kutambua hilo, sasa serikali imeamua kukiimarisha zaidi kituo hiki cha mikutano cha Arusha, Arusha International Conference Center. Tunacho kituo hiki hapa ambapo leo tupo hapa nje na wote mnakiona, lakini serikali imepanga kujenga kituo kingine kikubwa zaidi hapa Arusha. Tunataka tukiite Mount Kilimanjaro International Conference Center. Tunataka tujenge kituo kikubwa kitakachokuwa na ukumbi mkubwa wa mikutano ambao hatuna kwa sasa. Na tunataka kituo hiki kiwe na ukumbi wa mikutano unaoweza kuchukua watu 3,000. Tunataka tuwe tuna kituo ambacho kitakuwa na hoteli ya nyota 5. Wageni wakifika wana mahali pa kufikia, hoteli ya nyota 5. Tunataka tujenge kituo kikubwa ambacho kitakuwa na kumbi ndogo ndogo na zenye kuweza kutumiwa na shughuli mbalimbali za hadhi mbalimbali. Tunataka tujenge maeneo ambayo tunaweza kituo chetu cha Mount Kilimanjaro International Conference Center kiwe kinaweza hata kupokea marais hata 15 hivi na mambo mengine mengi ambayo bila shaka naamini kakaangu Mafuru atakuwa hapa. Basi kama inawezekana amebanwa na kazi kidogo. Tunataka tuwe na kituo cha namna hiyo, kituo ambacho kitatusaidia kuwa tunaweza sasa kupokea wageni mbalimbali wakubwa na wakafanya shughuli zao za mikutano. Na tunafanya hivi ndugu zangu kwa sababu eneo hili la utalii ambalo kwa sasa kwenye linachangia pato letu la taifa kama kwa 17%, tunataka tupande zaidi ya hapo.
MKICC idea ya kwanza ilianza miaka 16 iliyopita, lakini baada ya mradi huu kuandikwa haukuweza kuwa na commercial viability ya kujiendesha kibiashara. Kwa hiyo andiko lilivyokwenda kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kupata fedha halikuweza kupitishwa, na ni kweli ya kwamba serikali ilisema subirini hadi mtakapokuja na a very nice business case. Ninapoongea na wewe, tumeshaongea na Wizara ya Fedha, tumeshaongea na kamishna wa PPP ambaye tutaandika andiko bora kabisa litakaloweza kuifanya MKICC kituo kikubwa cha utalii wa mikutano hapa Afrika ili tuweze kushindana. Kwa hapo ndio tulipo sasa, lakini tutakapopeleka business case lazima iweze kujiendesha kibiashara na sio kuomba fedha bila kujiendesha kibiashara.